Kaimu mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti, mwenzake wa polisi wa kawaida Nur Gabo na kaimu mkuu wa maafisa wa polisi wa utawala Njoroge Mbugua wamechukua hatamu hii leo wakiahidi kupambana na uhalifu sawia na kutetea maslahi ya maafisa wa polisi kote nchini.
Mabibi na mabwana, upande wa mashariki wa uwanja.
Watatu hao wanaotarajiwa kukaguliwa na tume ya huduma kwa maafisa wa polisi NPSC kabla ya kuanza rasmi, vilevile wanatarajiwa kulainisha uhusiano wa vikosi mbalimbali vya polisi. Kinoti anachukua hatamu katika idara ya upelelezi baada ya kuhudumu kama msemaji wa polisi tangia mwaka 2014. Kabla ya hapo alikuwa naibu mkuu wa kitengo cha polisi katika Benki Kuu ya Kenya. Kwa upande wake, Gabo anayechukua hatamu kama polisi wa utawala wa kwanza kabisa kuwahi kuhudumu kama mkuu wa polisi wa kawaida, aliwahi kuongoza kikosi cha maafisa wa polisi waliotumwa kutuliza amani na kutoa mafunzo kwa maafisa wa polisi nchini Sierra Leone. Naye Mbugua anayeingia kama polisi wa kawaida wa kwanza kuongoza idara ya polisi wa utawala alikuwa kamanda wa kikosi cha kulinda rais. Uteuzi huu uliochanganya idara za polisi ukitarajiwa kulainisha uhusiano kati ya maafisa wa utawala na wale wa idara ya polisi wa kawaida ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa na mikwaruzano katika utendakazi hapo awali. Rais Kenyatta akikisiwa kufanya mabadiliko hayo kufanikisha vita dhidi ya ufisadi na kuimarisha usalama nchini katika mhula wake wa pili na wa mwisho. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.